Kwa maana tuliwapa taarifa kwamba yuko mshtakiwa anaitwa Mohamed Ali Hatibu kwa jina la Shimundu. Tukaambiwa ni mvunjaji hatari, mwizi, anaiba pikipiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaomba wananchi watusaidie popote atakapoonekana watujulishe. Kwa bahati nzuri wananchi walitupatia taarifa kwamba wamemuona maeneo ya Machumane tarehe 3 mwezi wa pili. Tukafanya operation maeneo hayo tukamkamata, na wakati huo kuna pikipiki ilikuwa imeibiwa kule Kiuni na wilaya ya Mkoani kule. Baada ya kumhoji akakiri kwamba yeye na wenzake watatu ndio walishiriki kuiba hiyo pikipiki. Akatupeleka pikipiki ilipokuwa ameficha kule vitongoji, tukaipata pikipiki, tukamhoji na matukio mengine kama matukio 7 akakiri. Lakini tumepeleka mahakama ya wilaya Mkoani kule kwa tukio hilo. Alipofika kule akakiri na amefungwa jela miaka 3. Wale wenzake wanaendelea na kesi. Ana jumla na kesi kama 3 ambazo zinaendelea. Kwa hiyo jambo muhimu wananchi wajue kwamba yule Shimundu amepatikana na amepatikana kwa msaada wao ambao wamejua mambo yake kupitia kwa vyombo vya habari kama ambavyo tunaongea leo. Kwa hiyo wahalifu sugu wajue kwamba tunaendelea kuwatafuta, sio polisi pekee yetu kama nilivyosema, na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo tunataka tuombe muendelee kutusaidia wananchi, watuambie wale wahalifu sugu popote walipo, ili tuwapate, tushughulike nao. Lakini sambamba na hilo, tumeendelea na operation zetu zile za kutafuta madawa kulevya. Tumeendelea na operation za kutafuta madawa kulevya. Kama ambavyo niliwaambia, tulikamata kete 901, lakini juzi kule Wawi, maeneo ya Wawi tumefanikiwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2022 kwa kushirikiana na wananchi kupitia habari hizi tunazosema kwamba tuko kwenye operation safisha. Wananchi kule walibaini kuna kijana wa maeneo ya Wawi anaitwa Ali Hamisi Ali. Kijana huyu ana miaka 18, amepangisha kule Wawi, anaishi kwenye nyumba Wawi sehemu inaitwa Mbuni, Wawi Mbuni ndani ndani kule. Hiyo nyumba anayoishi alikuwa amefukia madawa ya kulevya chooni, kwenye choo chake. Baada ya kuyakuta kuhesabu, tukapata kete 1974 ambazo tunaamini itakuwa ni heroin. Kwa hiyo tumekamata madawa hayo na mtuhumiwa tunaye, tunaendelea na upelelezi. Kwa hiyo tutawajulisha kwa kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea. Na wale wa kwanza kundi moja ile, wale waliokuwa na madawa ya kete 677 bangi wameshafikishwa mahakamani, wako jela. Kwa hiyo operation hiyo ya kupambana na madawa ya kulevya inaendelea, tuko vizuri na kazi bado tunaendelea kupata matunda makubwa kwa sababu ya ushirikiano wa wananchi. Lakini pia kama nilivyosema, tunashughulika na vile vijiwe, yale maeneo ambayo wahalifu wanapozalishiwa. Operation hiyo inaendelea vizuri, tunashirikiana na wananchi. Kuna sehemu inaitwa Gongomawe kama mnaijua, iko sheria ya Madungu. Kule kuna mama mmoja anaitwa Fatuma Abdalla, anaitwa Biauni. Ni mama maarufu sana, ana miaka 70. Anakaa kule Gongomawe. Yeye kule ana kijiwe chake ambapo ni grooming, ni sehemu ambayo ya kufuga wahalifu. Tumefanya operation kule mara kadhaa, lakini jana tumefanikiwa kumkamata akiwa na vijana amewafungia ndani. Watu kutoka maeneo mbalimbali 6 amewafungia ndani, anauzia pombe za kienyeji, ambapo hapa kwa Zanzibar ni kosa kubwa. Hakuna kibali, hakuna leseni yote inayotolewa kuuza vileo. Yako maeneo mawili, maeneo ya majeshi tu ndio yanauza vileo. Kwa hiyo tumemkamata akiuza pombe za kienyeji mnazi, lakini tunaamini pale lile ni genge la kutengeneza wahalifu, kwa sababu wale watu waliokamatwa pale wanatoka maeneo mbalimbali ya Chake Chake. Yuko anaitwa Shilingi Mahema, yeye ana miaka 37, anatoka Mnazini. Mwingine anaitwa Evarus Mkisi, ana miaka 32, na yeye anatoka Mnazini, ameenda kule Gongomawe. Mwingine anaitwa Hamisi Afa Akihaji, na yeye anatoka Msingini. Wamejikusanya kule kutoka maeneo mbalimbali. Kuna anaitwa Salehe Mohamed Ali, miaka 42, yeye ni mtu wa Machumane, lakini ameenda kule amekutwa wamejikusanya. Ali Nasoro Ali ana miaka 53, mzee kabisa, na yeye anatoka Msingini, tumemkuta kule. Hamisi Rajabu ana miaka 38, na yeye ni mtu wa Mtoni, huku Mtoni tumemkuta kule. Kwa hiyo ukiangalia ile kundi la watu waliotoka sehemu mbalimbali wamejikusanyia kwa huyu mama mzee, wanakunywa mnazi pale, wanatengeneza taratibu za kufanya uhalifu. Kwa hiyo vijiwe kama hivi, kama ambavyo tuliwaambia tulikamata hapa, tutaendelea kuwakamata na kuhakikisha kwamba tunavisambaratisha. Tunaomba wananchi watuambie tu Wakiona nyumba fulani kuna watu wenye mienendo ambayo sio ya kawaida, watuambie. Kwa ujumla wake niseme kwamba tunaendelea na operesheni hizo. Huo ni upande wa makosa ya jinai ya kawaida, na upande wa usalama barabarani tunaendelea kama ambavyo mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama aliwaita, mkaona kwamba tulikamata vijana hao wanaofanya biashara ya bodaboda wakiwa wamekosea mambo mengi. Ninachotaka kusisitiza leo kwa hao vijana kwamba tuliwapa mpaka tarehe 16 wao wamesajili na vyombo vyao vio vimesajiliwa. Kuanzia tarehe hiyo 16 tutaanza operation maalum kushirikiana na viongozi wao, lakini kushirikiana na watu wa idara ya mawasiliano kukamata bodaboda ambazo hazijasajiliwa. Kwa hiyo tunahimiza wafuate maelekezo waliopewa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wasajili bodaboda zao. Lakini tunawashukuru kwamba toka tuwakamate tukawapa maelekezo, ajali barabarani kimsingi ni kama hazipo na kanuni wanajitahidi kufuata. Bado wako wachache wakorofi ambao hawavai kofia ngumu na bado wako wakorofi wanaoendesha pikipiki kwa miendo ya ajabu, lakini wengi wamefuata na tunataka waendelee na spirit hiyo. Wajue kwamba ile ni biashara, ni kazi. Wakienda hivyo sisi hatutakuwa na shida nao. Lakini pia na wale wanoa, kama mlivyoona tuliwaita kule bandarini, tuliwaambia wafanye biashara kwa kufuata leseni zao, wengi wamefuata. Lakini kuna wachache ambao ni wakorofi, tushaongea na watu wa mawasiliano, watu wawili tumewashikilia, tutaendelea nao na kuwanyang'anya leseni wasifanye biashara. Tutaendelea kuwa wakali kuhakikisha kwamba kanuni, taratibu, sheria zinafuatwa. Kwa kumalizia, nataka niwaambie juhudi ambazo Jeshi la Polisi limefanya. Nianze tu kwa kumshukuru mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP kwamba ameshusha utendaji wa kazi za polisi, ameimarisha katika ngazi ya shehia. Ametoa maelekezo kwamba ngazi ya shehia tulikuwa tunapeleka askari wa vyeo vya chini rank and file. Sasa hivi ametoa maelekezo tupeleke wakaguzi wa polisi wenye nyota moja. Kwa hiyo kila shehia itakuwa na mkaguzi wa polisi ambaye ana nyota moja na wameshaanza kazi. Shehia 16 tushapeleka wakaguzi wako kule. Kwa hiyo sasa hivi tumeshusha utendaji wa jeshi la polisi kwa kiwango kikubwa, wako katika level ngazi ya wananchi kabisa. Sasa hiyo tutaendelea nayo na tunataka wananchi wajue hivyo kwamba kule waliko tumeimarisha sana kule. Kuna wale askari waliokuwa nao wa sheria, lakini tumeongeza wakaguzi wako kule. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kwamba Pemba yetu itaendelea kuwa salama. Upande wa udhalilishaji bado tuko vizuri, tuna matukio mawili ambayo bado tunaendelea kuyafuatilia, lakini ule mlipuko wa matukio umepungua kwa kiwango kikubwa. Tunataka wananchi tunapoenda kuwafundisha kwamba tumebaini tatizo ni muhali na kule kuaminiana sana. Unamwona kijana wa kiume amekaa na kijana wa kike, unafikiri wanasoma, unawaamini, kumbe sio sahihi, wanafanya mambo ya ziada. Unashtuka mtoto wa kike ashakuwa na mimba, na ndio kesi nyingi tulizonazo sisi, zile statutory rape, yaani ule ubakaji ambao sio wa kimabavu, ni ule ubakaji ambao upo kwa sababu ya sheria ilivyotengeneza mwaka ule wa umri. Ndio shida yetu kubwa kwenye udhalilishaji huku Pemba. Ndio wako wananchi wachache wazee wenye mambo ya ajabu wanabaka katoto kadogo, lakini wengi ni wale vijana kwa vijana, wanafunzi kwa wanafunzi. Sasa hiyo tunaona inapungua, tunataka wazazi waendelee kufanya.